Kwangu. Washindi watauimba wimbo wa Mwana-Kondoo na wimbo wa Musa, kweli utaimbika. Ni kelele za shangwe kweli zitasikika. Haleluya, Mwokozi, Bwana tulikungoja. Washindi watauimba wimbo wa Mwana-Kondoo na wimbo wa Musa, kweli utaimbika. Kelele za shangwe kweli zitasikika. Haleluya, Mwokozi, Bwana tulikungoja. Kelele za shangwe kweli zitasikika. Haleluya, Mwokozi, Bwana tulikungoja. Shindano litakoma tena muda si mrefu, tutamwona Masihi akishuka mawinguni na ujira mkononi, kumlipa kila mmoja kwa kadiri ya matendo yake aliyofanya. Washindi watauimba wimbo wa Mwana-Kondoo na wimbo wa Musa, kweli utaimbika. Ni kelele za shangwe kweli zitasikika. Haleluya, Mwokozi, Bwana tulikungoja. Washindi watauimba wimbo wa Mwana-Kondoo na wimbo wa Musa, kweli utaimbika. Ni kelele za shangwe kweli zitasikika. Haleluya, Mwokozi, Bwana tulikungoja. Ni kelele za shangwe kweli zitasikika. Haleluya, Mwokozi, Bwana tulikungoja.
Baba yetu mwema, Mungu ketie mahali pa siri juu mbinguni, tunajikabidhi mikononi mwako Kristo wakati huu wa jioni. Mtumishi wako amesimama na kunena katika somo la kaya na familia. Baba wa mbinguni, kama kuna mtu ameguswa na somo hilo, tunaomba badiliko la pekee likatokee kwake. Tusaidie familia zetu zikawe mbingu ndogo, Baba wa mbinguni. Leta amani na utulivu katika familia zetu. Zaidi ya yote, Baba wa mbinguni, tunajikabidhi mikononi mwako tena wakati huu. Mtumishi wako anapoenda kusimama na kuleta ujumbe utokao kwako, Baba wa mbinguni, kamtumia kama chombo, lakini maneno yatoke kwako Kristo. Sasa tunanyamaza kimya, tukiacha mbingu zitende kazi, ni katika jina lako Yesu, amen.
Wapeni amina wanakwaya, wapeni amina.
Hebu wapungieni mkono wa watu wa Mungu. Bwana wabariki sana kwa wimbo huo. Na huu ndio utaratibu wa mikutano. Si umependeza mkutano? Ni utaratibu mzuri kabisa, mnaimba baadaye mnatokea huko. Safi. Hii ndio ibada ambayo Mungu anaitaka. Kama je, wewe utavunwa katika mavuno gani? Je, utavunwa katika mavuno gani, mtu wa Ipililo? Wewe mkazi wa Ipililo, utavunwa katika mavuno gani? Utavunwa katika mavuno gani? Kama haya mavuno yanapita, utakuja kuvunwa katika mavuno gani? Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu ishiye juu mbinguni, tunaomba ukashuke katika mioyo yetu, kashuke kwenye hiki kijiji, kila mtu wa Mungu aliyoko hapa na aliyoko kule kwenye biashara zake. Bwana wetu wa majeshi, hebu kaa katikati ya moyo wake, kampe kuufungua moyo wake, akasikia hii sauti kutoka kwako, ili Bwana akachukue uamuzi wa kukubali kuvunwa katika mavuno ya utukufu wako. Tunaomba na kukushukuru, tukikushukuru juu ya kwaya imeimba wimbo. Bwana kaibariki na kuikuza kwa jina la Yesu, amina. Je, wewe utavunwa katika mavuno gani, rafiki yangu? Tumekaa hapa wiki ya kwanza, tumehubiri habari ya Sabato, tumehubiri habari ya kana familia, tumehubiri habari ya afya, tumehubiri kila jambo. Je, wewe umepangwa kuvunwa katika mavuno yapi? Tuendelee kitabu cha Yeremia 8 fungu la 20.
Yamepita, wakati wa joto umekwisha,
Mavuno yamepita, wakati wa joto umekwisha,
wala sisi hatukuokoka
wala sisi hatukuokoka.
kwa sababu ya maumivu ya binti ya watu wangu.
Asante, wala sisi hatukuokoka. Hata niliposimama siku ya kwanza nilipohubiri, walijitoa wachache, wengi wakakataa. Siku ya pili nikasimama tena, siku wakakataa. We siku ya Jumanne nikasimama nikahubiri, wengi wakapitwa. Jumatano tena nikasimama, wengi wakapitwa, wachache wakakubali. Alhamisi nikasimama nikahubiri, wachache wakakubali, wengi wakakataa. Nikahubiri Jumamosi, wachache wakajitoa, wengine wakakaa mbali. Nikahubiri Jumapili, wengine wakajitoa, wengine wakakataa. Nikahubiri Jumatatu na Jumamosi jana nilihubiri. Ndio maana nilipohubiri ile jana watu karibia 81 wakajitoa wakabatizwa, lakini wachache wengi walikataa. Na Biblia ikasema ya kwamba mavuno, turudie sasa hilo fungu rafiki yangu.
Anasema
Anasema
Yeremia 8 mstari wa 20, anasema
Yeremia 8 mstari wa 20, mavuno yanaelekea kupita,
mavuno yamepita, wakati wa joto umekwisha,
wakati wa joto umekwisha,
wala sisi hatukuokoka.
wala sisi hatukuokoka. Hata nilipokuwa nahubiri, ndio maana ilikuwa inatakiwa kijiji kizima wampokee Yesu, wamwabudu Yesu, wamwadhimishe Yesu, lakini kwa sababu ya kushupaza shingo, mavuno yanapita. Hata sasa hivi tulianza wiki ya kwanza ikapita, tumeingia wiki ya pili ikapita, sasa tunaenda wiki ya tatu inapita. Hautakuja kusikia wiki ya nne, tunaishia wiki ya tatu, na wengi watapitwa kwa mujibu wa neno la Mungu, kwa mujibu wa neno la Mungu. Na ndio maana rafiki yangu, unaposimama, tunapohubiri, tukikwambia jitoe kwa Yesu, usizanie ya kwamba tunakuita bule bule. Ni mbingu zinashughulika na wewe, zinashughulika na moyo wako, zinashughulisha na maisha yako, lakini kwa sababu umeamua kuzikataa, umeamua kuziweka mbali, ukijua kwamba na kesho tutaendelea kuhubiri, na kesho tutakuwepo, na usiku tutakuwepo. Hata kila jambo lina mwisho wake, kila jambo lina mwisho, kila jambo lina mwisho, kila jambo lina mwisho, lina mwisho wake. Hata hii dunia ina mwisho wake, ina mwisho wake. Hatukuja kuishi milele hapa duniani, kuna mwisho.
Hata haya mahubiri yana mwisho wake, lakini wachache ambao walikubali wakavunwa, wengi walikataa. Na ndio maana ukisoma Yeremia 25 fungu la 28 mpaka 29 anasemaje? Yeremia 25 fungu la 28 mpaka 29
Yeremia 25 anasema, 28 anasema, tena itakuwa kama wakikataa kukipokea kikombe kile
anasema, 28 anasema, tena itakuwa kama wakikataa kukipokea hiki kikombe ninachokihubiri hapa,
mkononi mwako
kama wakikataa kuisikia hii injili nayoihubiri hapa, Biblia inasema,
wanywe.
soma anza upya, anasema tena itakuwa kama wakikataa
Anasema tena itakuwa kama wakikataa kukipokea kikombe kile mkononi mwako
kukipokea hiki kikombe mikononi mwako wanywe,
wanywe, ndipo utakapowaambia Bwana wa majeshi asema hivi,
ndipo utakapowaambia Bwana wa majeshi asema hivi, lazima mtakunywa tu.
lazima mtakunywa. Maana
Mungu anasema hata kama wakatae, hata kama wakatae, lazima tu, lazima watakinywa tu kikombe cha Mungu, watakinywa tu, watakinywa tu. Mungu anasema hata kama wakatae, hata kama wakatae, lazima watakinywa tu kikombe cha Mungu. Twende.
anasema, maana angalieni, ninaanza kutenda mabaya katika mji uitwao kwa jina langu.
Anasema maana angalieni, ninaanza kutenda mabaya katika mji uitwao. Kutane na watu waliobadilika, lazima wakutane na watu waliobadilika. Hebu sasa tuangalie Yeremia 25 fungu la 28 na la 29. Twende sasa.
Anasema tena itakuwa
Anasema tena itakuwa
kama wakikataa kukipokea kikombe kile mkononi mwako
kama hawataki kusikia injili inayoihubiri hapa, hawataki,
wanywe, ndipo utakapowaambia
ndipo utakapowaambia
Bwana wa majeshi asema hivi,
Bwana wa majeshi asema hivi, lazima mtakunywa tu, maana angalieni,
lazima mtakunywa. Maana angalieni, ninaanza kutenda mabaya katika mji uitwao kwa jina langu.
Mungu anasema ataanzia kwanza kupepeta humu ndani, ataanzia kwanza humu, maana humu kuna magugu yamekaa yanazuia watu wasiende mbinguni. Lazima apenye kwanza, ahakikisha anasafisha kwanza, ili wanaokuja wakutane na baraka za Bwana. Haleluya!
Amen.
Wakutane na baraka za Bwana, wakutane na baraka za Bwana. Na ndio maana ninyi washiriki lazima mbadilike, ili wanaokuja wakutane na tabia nzuri, wakutane na upendo ndani ya kanisa, wakutane na mibaraka ndani ya kanisa. Badilika, maana Mungu anasema anakuja kuanzia humu kwanza, anakuja kuanzia humu. Twende msomaji mpaka 29.
Anasema, je, mtaachiliwa ninyi msiadhibiwe?
Anasema, je, mtaachiliwa ninyi msiadhibiwe mnaokataa injili hii?
Hamtaachiliwa msiadhibiwe.
Mungu anasema hatawaachilia msiadhibiwe.
Kwa maana nitauita upanga ule uwapiga wote wakao duniani,
Mungu anasema atauita upanga uwapige wote wakao duniani.
asema Bwana wa majeshi.
Watapigwa watu dunia hii. Mungu anakuja na upanga, lazima awapige. Na kwa nini awapige? Kama baba wa familia olo abana bako bawelakalekagyo gwetegeke, lakini baleta, lazima utachukua fimbo uwaadhibu, lazima utawapiga. Kama mtoto wako unamwambia leka kukubi ng'ombe, leka kukubi kiki, leka kukuitikiki, na yeye anaendelea kufanya. Wewe kama baba, wewe kama mama, lazima uwaadhibu. Hata Mungu anasema ya kwamba nitauamuru upanga uje mikononi mwangu ili wapige wakazi wa dunia, wapigwe. Kwa nini? Hawakusikia maagizo ya Mungu, hawakusikia maagizo ya Baba, hawakusikia maagizo ya Yesu. Iwe wazee watapigwa, iwe vijana watapigwa, iwe mabinti watapigwa, iwe watoto watapigwa, maana waliikataa Injili inayoleta wokovu, inayoleta mibaraka, inayoleta amani. Waliikataa, wakafata mawazo yao, wakafata ushirikina wao, wakafata nia zao, wakati Mungu anasema ya kwamba njoeni wanangu, wewe unasema mimi sio mtoto wako, kaa kwa Mungu. Njoo wewe mzee, unasema mimi sio mzee wako, kaa kwa Mungu. Mungu anasema ya kwamba siku zinakuja atauamuru upanga uje uwapige wanadamu.
Wakati unakupiga mwanadamu, utafanyaje ukipigwa na Mungu? Mungu anakuja kuadhibu. Ukisoma kitabu cha Yeremia 17 fungu la 23 anasemaje na yeye?
Yeremia 17:23.
Ndio.
Yeremia 17:23 anasema, 23 anasema,
Anasema 23 anasema, lakini hawakusikiliza watu wa Ipililo,
lakini hawakusikiliza wala hawakutega masikio yao,
wala hawakutega masikio yao,
bali walifanya shingo zao kuwa ngumu,
walifanya shingo zao kuwa ngumu,
ili wasisikilize wala wasipokee mafundisho.
ili wasisikilize wala kupokea mafundisho. Mungu alitabiri mapema, alisema ya kwamba watakataa kusikiliza mafundisho, watakataa kuiamini Injili, watakataa ili wafate ushupavu wa shingo zao wenyewe. Naomba urudie hilo fungu, maana linagusa maisha ya wanadamu.
Yeremia 17:23 anasema,
Yeremia 17:23 anasema,
lakini hawakusikiliza
lakini hawakusikiliza vijana wa Ipililo,
wala hawakutega masikio yao,
wala hawakutega masikio yao,
bali walifanya shingo zao kuwa ngumu,
bali walifanya shingo zao kuwa ngumu wakati,
ili wasisikilize wala wasipokee mafundisho.
ili wasisikilize, wasipokee mafundisho. Wangapi leo wanapuuzia Injili? Wiki ya pili hii ninatoa wito watu wampokee Yesu, lakini wamekataa, wanapupaza shingo, wanadhania kwamba tutaendelea kuwepo na kesho. Hii ni habari njema ya ufalme wa Mungu inawaita wanadamu watoke dhambini, waje mbele zake, wasamehewe dhambi zao, watakaswe mioyo yao, wabadilike ili wafae kwenda kuwa wakazi wa mbinguni. Maana mbinguni hawataingia majambazi, wataingia ni wale majambazi waliojisalimisha kwa Yesu, wakatubu dhambi zao, wakaacha hizo dhambi. Hao ndio watakaoingia mbinguni. Wataingia wale wachawi waliojitoa kwa Yesu, wakaacha uchawi, wakaungama uchawi, wakasarenda mikononi kwa Yesu. Hao ndio watakaoingia mbinguni. Lakini watawazinzi wataingia mbinguni ni wale tu waliokuwa wazinzi wakampokea Yesu, wakaacha uzinzi, wakaacha uasherati. Hao ndio wanafaa kuwa wakazi wa mbinguni, maana mbinguni hawataingia waovu. Mbingu hatataingia waovu. Hata yale makao ya mbinguni Yesu alienda kuiandaa kwenye Yohana 14 fungu la kwanza, anasema ya kwamba ameenda kuandaa makao kwa ajili ya watakatifu, kwa ajili ya watenda mema, kwa ajili ya watu wenye busara, kwa ajili ya watu wenye hekima, kwa ajili ya watu wanyenyekevu na kichwa mbele za Mungu. Haleluya!
Amen.
Hao ndio wanaenda kuingia mbinguni. Lakini wakataji walikuwepo tangu zamani. Wakataji walikuwepo tangu zamani, hata kipindi cha Nuhu. Nuhu alihubiri Injili miaka 120 akiwaambia watu waingie kwenye safina, maana kuna mvua inakuja. Watu walipuuzia, walipuuzia. Lakini Yesu ilipofika ile siku ambayo mbingu ilikuwa imezidhamiria, mvua ilikuja. Haikuanzia juu kama ambavyo ilianzia, kama inavyoonyesha leo, ilianzia chini. Mvua ya Mungu, mvua ya Mungu ilianzia chini, ikahakikisha inaanzia chini chini, ikaanzia, maji yakaja juu, maji yakaja juu, maji yakaja juu. Wakati wa mlango ulikuwa umeshafungwa, mlango ulikuwa umeshafungwa. Watu wote dakika ya mwishoni kabisa wakajua kumbe Nuhu alikuwa sahihi. Watu dakika ya mwishoni ndio wakajua ya kwamba kumbe Nuhu alikuwa sahihi, muda umeisha. Na ndio maana kwenye hiki kijiji cha Ipililo muda sio mrefu mtakuja kujua ya kwamba kumbe yule kijana Magobo, yule mchungaji alikuwa anahubiri pale, alikuwa anahubiri ukweli, alikuwa anahubiri ukweli. Wakati mnasema ukweli, ile ninge haitakusaidia, ninge haitakusaidia, lakini ninafanya, hiyo ndio itakayokusaidia rafiki yangu, hiyo ndio itakayokusaidia. Mungu yuko wazi, na ndio maana hatutachoka kuhubiri Injili ili tuwapatie watu walio tayari kuingia kwa Bwana. Ukisoma Ezekieli 7 fungu la 12, na lenyewe anasema ya kwamba majira yamewadia. Twende msomaji, Ezekieli 7 fungu la 12.
Ezekieli 7:12
Ndio
anasema, majira yamewadia,
anasema majira, ndugu zangu wakazi wa Ipililo na wazee wote wa kijiji na vijana wote na wakina mama, Biblia inasema majira yamekaribia,
siku ile inakaribia,
siku ile inakaribia.
huyo anunuaye asifurahi,
Yule anayenunua sasa hivi,
Wala asihuzunike auzae,
Wala anayeuza ahuzunike.
maana ghadhabu imewapata watu wote.
Maana ghadhabu imewapata watu wote, ndugu zangu. Maana ghadhabu imewapata watu wote. Maana ghadhabu imewapata watu wote. Na ndio maana ukisoma Mathayo 13 fungu la 30 mpaka 43 pale kuna ajabu inatamkwa kwenye Biblia ambayo ndio inatendeka leo duniani. Mathayo 13 fungu la 36 mpaka 43. Mathayo 13 fungu la 30 mpaka 43. Twende haraka haraka.
36 anasema, kisha Yesu akawaaga makutano,
Ndio anasema, kisha Yesu akawaaga makutano,
akaingia katika nyumba,
akaingia katika nyumba,
wanafunzi wake wakamwendea wakasema, tufafanulie mfano wa magugu ya shambani.
wanafunzi wake wakamwendea wakasema, tufafanulie mfano wa magugu ya shambani.
Akajibu akasema,
Yesu akajibu akawaambia, wazipandao zile mbegu njema ni mwana wa Adamu.
azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu, lile shamba ni ulimwengu,
Lile shamba ni ulimwengu,
zile mbegu njema ni wana wa ufalme,
zile mbegu njema ni wana wa ufalme,
na yale magugu ni wana wa yule mwovu.
yale magugu ni wana wa yule mwovu.
Yule adui aliyepanda ni Ibilisi.
Yule adui aliyepanda ni Ibilisi.
Mavuno ni mwisho wa dunia, na wale wavunao ni malaika.
Mavuno ni mwisho wa dunia, na wale wavunao ni malaika. Kwa mfano sasa hivi mimi hapa malaika wananitumia kuvuna watu, na ndio maana watu 81 wamevunwa wakaingia shambani, wamevunwa wakaingia. Malaika watasimama, hawatakuja kwa maumbo ya wao wenyewe, maana wao wana utukufu, hatuwezi kuona kwa sura zetu, maana sisi tuna dhambi. Hivi inabidi Mungu atumie wanadamu ambao wamekubali kutumika ili wawafikie wanadamu wenye dhambi kuliko kuja yeye mwenyewe, maana yeye mwenyewe amejaa utukufu, maana yeye mwenyewe amejaa moto. Kwa hiyo sisi wenye dhambi hatuwezi kumuona Mungu, hatuwezi kuona malaika, maana miili yao imejaa utukufu, imejaa utukufu. Hivi inabidi atutumie vijana kuwaambia walimwengu wamrudie yeye. Anatumia wazee kuwaambia walimwengu wamrudie yeye. Anatumia watoto wadogo kuwaambia ulimwengu wamrudie yeye. Anatumia wazee wa kikolo, vijana wa binti, ana vijana wa kina mama, ana wanakwaya, anawatumia ili wanadamu waingie kwake. Lakini wanadamu wanajua ni mchezo, lakini ni ajenda iliyoko serious. Wengi watalia, wengi watajuta, maana dunia hii muda sio mrefu inakwenda kubadilishwa, inakwenda kuharibiwa. Aliyeiumba atakapoona ya kwamba watu wanazivunja sheria, wanavunja amri zake, ndipo atakapokuja kama baba akiwa na upanga mkononi kwa ajili ya kuwapiga wanadamu. Twende msomaji.
Anasema 40, basi kama vile magugu yakusanyavyo
Anasema 40, basi kama vile magugu yakusanyavyo na kuchomwa motoni,
na kuchomwa motoni, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia.
ndivyo itakavyokuwa mwisho wa dunia.
Anasema Mwana wa Adamu atawatuma malaika wake,
Anasema Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake,
nao watakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote,
watakusanya kutoka ufalme wake machukizo yote, na watendao maasi
nao watendao maasi, na kuwatupa katika tanuru ya moto.
na kuwatupa katika tanuru. Kuna watu watatupwa kwenye tanuru la moto, na baadhi yao ni wa hapa hapa, watakusanywa na watu wa dunia nzima, watatupwa kwenye moto, maana walikataa ujumbe wa Mungu unaookoa, ujumbe wa Mungu unaorudisha amani, ujumbe wa Mungu. Twende msomaji.
Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
Ndipo patakuwepo na kilio na kusaga meno. Wapendwa, msidhanie ya kwamba tutaendelea kuwa hivi. Kuna mwisho, kuna mwisho unakuja, kuna mwisho unakuja, una mwisho. Hata sisi wazee kuna mwisho wetu, hata sisi vijana warembo tunaojitumainia urembo wetu, lakini kuna mwisho ndugu zangu. Hata ninyi wazee kuna mwisho, wanawake warembo kuna mwisho wa urembo huo, wa vijana warembo, watanashati kuna Na mwisho wa utanashati. Lakini neno la Mungu inasema yeye atasimama kama baba wa mataifa akiwahukumu wanadamu. Na moto umewekwa pembeni, na huo moto niliwaambia ya kwamba Mungu sio Mungu wenye hasira, Mungu ni mwenye upendo. Hata ule moto unaozungumza kwenye Mathayo ni moto ule ambao kwa ajili ya mwovu Ibilisi, mapepo yake na majini ndio unamuhusu, lakini kwa sababu ya wanadamu kuwa na shingo ngumu wataunguzwa. Na nikawatolea mfano mzuri kwamba unapofagia kiwanja chako ulokushagula kiwanja chako iki oboziko ulucho moto iki obetakataka shubaka sikisaka dudu. Sasa dudu shene shasikilo moto shapya. Sasa unajiuliza, umoto gwene umechoma kwa ajili ya hao wadudu ama umechoma kwa ajili ya takataka? Ndio swali inaijia hapo. Umechoma kuangamiza wadudu ama umechoma kuangamiza takataka? Jibu unalo wewe mwenyewe ni kwamba umechoma kuangamiza takataka. Na hao wadudu wameletwa nini? Ni kwa sababu ya kihelehele na butindihu. Watu wengi ni watindihu, hawataki kusikia, na ndicho kitawapeleka wao wenyewe kwenye moto, wala sio mapenzi ya Mungu, wala sio mapenzi ya Yesu. Maana tayari Yesu alifanya kazi yake, akawafilia wanadamu, wakasamehewa. Kwa hiyo ni haki yao kuokolewa ama ni haki yao kupotea. Kila kitu kiko wazi, kila kitu kiko wazi, kila kitu kiko wazi. Wapendwa, muda sio mrefu hii dunia inakwenda kutetemeshwa kwa mujibu wa Habakuki 3 fungu la 6. Habakuki 3 fungu la 6. Dunia hii mnaoishi leo inakwenda kutetemeshwa. Yesu ataitetemesha dunia atakapokuja mara ya pili. Dunia itatetemeshwa, dunia itatetemeshwa, misingi ya dunia itatetemeshwa, viongozi watatetemeshwa, wafalme watatetemeshwa, majemedari watatetemeshwa. Maana mfalme anapokuja hakuna atakayesimama. Wengi watakimbilia mapangoni, wengi watakimbilia kujiua, lakini kifo kitawakataa. Kwa nini kiwakatae? Ili washuhudie mfalme anakuja, anayegawa haki bila kudhulumu mwanadamu, anayempiga mwanadamu kwa haki, kwa sababu yake mwenyewe, wala sio kwa sababu ya yeye mwenyewe. Twende msomaji, Habakuki 3 fungu la 6.
Anasema akasimama na kuitikisa dunia.
Anasema Yesu anasema ya kwamba atakapokuja mara ya pili atasimama, ataitikisa dunia. Dunia itatikisika, dunia itatikisika. Yesu ataitikisa dunia. Wakazi waliokuwa na mali zao, mali zitadondoka chini, mengine yatadondoka, matajiri watalia, maana mali walilimbikiza nyingi. Muda sio mrefu wapendwa, kesho na siku zinazokuja, kadri unavyozidi kukaribia, kadri kunavyokucha dunia, kadri kunavyoikaribia siku, ndivyo mwisho wa dunia unakaribia. Kadri tunavyolala tunaamuka, ndio mwisho wa dunia tunaikaribia. Kadri unavyoamka usingizini ili kuiona kesho, na unaukaribia mwisho wa dunia, unaukaribia na unakuja kwa kasi sana, unakuja kwa kasi sana, unakuja kwa kasi sana. Wakati unaukaribia hatua moja kwenda mbele, wenyewe kukaribia hatua mbili kukufuata, ndio mwisho wa dunia unaokuja. Yesu anasema ya kwamba ataitetemesha nchi. Kwa nini aitetemeshe? Maana wakazi wa duniani hawakuamini mabibilia, hawakuamini mafundisho tunayoyafundisha, hawakuamini. Ili waamini sasa, yeye mwenyewe anakuja, atautetemesha ulimwengu. Watatetemeshwa wanadamu, watatetemeshwa, watatetemeshwa. Mithali 11 fungu la 31 anasemaje tunapoenda kumalizia?
Mithali 11:31 anasema
Mithali 11:31 anasema, ikiwa
ikiwa mwenye haki atalipa
mwenye haki atalipwa duniani, je, mwovu na mkosaji
duniani, je, mwovu na mkosaji hawatalipa mara nyingi zaidi?
Hawatalipwa mara nyingi zaidi? Mungu anauliza swali, ikiwa wenye haki watalipwa, je, ambao wanaipuuzia injili inayoihubiri, wanaipuuzia hii injili wakiwa wanakuja wanahudhuria mikutano, lakini wanarudi hawajampokea Yesu, je, watalipwa mara mbili au zaidi?
Mungu anauliza swali kama hilo, na ndio maana kuna kituko cha ajabu kimeandikwa hapa kwenye Yeremia, kwenye Ayubu 20 fungu la 7, Ayubu 20 fungu la 7, kuna jambo analisema ya kwamba waovu wataangamia kama mavi yao wenyewe, wataangamia kama mavi yao wenyewe, kwa mujibu wa Ayubu 20 fungu la 7. Twende.
Anasema, mbona waovu wanaishi
Anasema, mbona waovu wanaishi na kuwa wazee, naam,
na kuwa wazee, naam, na kuongezea kuwa na nguvu,
na kuongezeka kuwa na nguvu.
kizazi chao kinathibitika nao machoni pao.
Ayubu 20 fungu la 7. Huko unasoma kitabu gani?
Anasema, hata hivyo ataangamia milele kama mavi yake mwenyewe.
Anasema hata hivyo, rudia, anasema hata hivyo
Anasema, hata hivyo ataangamia milele kama mavi yake mwenyewe.
wataangamia kama mavi yao wenyewe.
Hao waliomwona watasema, yuko wapi?
Wale waliokuwa wanampuuzia Mungu tunayemhubiri hapa watasema yuko wapi? Kuna watu Biblia inasema wataangamia kama mavi yao wenyewe. Rudia hilo fungu.
Anasema, hata hivyo ataangamia milele kama mavi yao wenyewe.
Watu wengi wataangamia kama mavi yao wenyewe.
Hao waliomwona watasema,
Wale waliokuwa wanaipuuza hii injili, yuko wapi?
yuko wapi?
Taangamia kama mavi yako, Biblia inasema. Kuna watu wataangamia kama mavi yao. Sio mimi, ni Biblia inasema. Inasema wataangamia kama mavi yao wenyewe. Mungu anasema tunapoenda kusimama kutoa wito, kama kuna watu wamejitoa kwa mujibu wa kitabu cha Ayubu 20 fungu la 5, anasemaje? Ayubu 20 fungu la 5 anasema
Anasema ya kuwa shangwe ya waovu ni kwa muda kidogo,
shangwe ya waovu ni ya muda kidogo mno,
na furaha ya wapotovu ni ya dakika moja tu.
na dakika moja tu. Wewe furahia tu hii dunia, ifurahie tu, lakini nataka nikwambie ni ya dakika moja shangwe hiyo. Biblia inasema ni ya dakika moja. Wewe furahia mapombe tu, furahia kuoa kwa wanawake tu, wewe furahia kuzurura kwenye madisco, furahia tu, lakini nataka nikwambie hiyo furaha unaoifurahia haitadumu milele. Inakupeleka kuangamia, inakupeleka kuangamia, inakupeleka kuangamia. Na sio kuangamia tu, utaangamia kama mavi yako mwenyewe. Utaangamia kama mavi yako mwenyewe. Lakini Yesu anasemaje? Ufunuo 21 fungu la 9, Ufunuo 21 fungu la 9. Mungu wangu nisaidie, kama nitaangamia kama mavi yangu, Baba niokoe, niokoe, maana muda sio mrefu dunia inakwenda kutetemeshwa, na ninyi wenyewe ni mashahidi. Dunia imefikia pabaya, kila siku ajali. Leo kuna ajali kule Same, watu wengi wameacha maisha, wamelala mauti. Ajali, gari limewaka moto. Moja ya dalili za kuja kwa Yesu, maajali yatakuwa yanatokea bila maana. Leo mnasikia kuna ajali sehemu fulani, kesho mnasikia kuna ajali sehemu fulani, mara mtasikia kuna moto umewaka sehemu fulani, mara mtasikia kuna ofisi fulani zimewaka moto. Muda sio mrefu dunia itatetemeshwa, dunia itatetemeshwa. Yesu ataitetemesha dunia, malaika wataitetemesha dunia, watakuja wawachukue watakatifu wa Mungu, wale ambao walimkubali Yesu, wale masikini waliokuwa na kitu chochote ndani ya familia zao, lakini wakamkubali Yesu, watamchukuliwa na Yesu. Wale viwete waliompokea Yesu watachukuliwa na Yesu. Wale vilema waliompokea Yesu wakamfanya kuwa Bwana wao na kumtumaini yeye, watapokelewa kwenda mbinguni. Wale viziwi watapokelewa kwenda mbinguni. Wale wazee wa miaka 90 na 80 nao watachukuliwa, maana walimpokea Yesu. Lakini wale wazee waliong'ang'ania mauchawi, muda wote wanaloga wenzao, muda wote wanaloga majirani, muda wote wanaloga biashara za watu, hawataweza kwenda kule, watatetemeshwa, wataikimbia ghadhabu ya Bwana. Ila wenye haki pekee watachukuliwa na Mungu. Ufunuo 21 fungu la 9 anasemaje?
Anasema
Anasema
akaja mmoja wale malaika saba.
wakati kwaya iliyopangwa inakuja, Biblia inasemaje mtumishi?
Anasema akaja mmoja wale malaika saba.
Anasema, soma wasikie watu wa Nzengo. Kazana, wakati kwaya inakuja, hebu chukua.
Maamuzi mapema. Ikiwa unadhania kwamba tutaendelea kukutolea wito, poteza hilo tumaini mapema. Amua sasa, maana wokovu ni sasa hivi. Wokovu ni sasa hivi. Usizani tutaendelea kuwepo hata kesho hapa. Wokovu ni sasa hivi. Wokovu ni sasa hivi. Wokovu ni sasa hivi. Wokovu ni sasa hivi. Wakati kwa inakuja kuimba, mpendwa, hebu tafakari kwenye maisha yako. Tafakari utavunwa lini wewe. Nanali uko bisantunya. Nanali uko bisa mpagani mpaka nanali. Utakuwa mpagani mpaka lini? Ni lini mbingu zitakutambua kwamba na wewe ni Mkristo? Ni lini mbingu zitatambua ya kwamba wewe na wewe ni Mkristo? Maana sasa hivi zinakutambua kama ni mpagani uliyemkataa Yesu, uliyeikataa Injili. Mbingu zitakutambua lini, mzee wa kijiji hiki, kwamba na wewe una Ukristo ndani yako, kwamba na wewe una Mungu ndani yako, kwamba na wewe una Yesu ndani yako? Unategemea nini rafiki yangu? Katika kitabu cha Ufunuo 21 fungu la 9 anasemaje?
Anasema akaja mmoja wa wale malaika saba
Anasema akaja mmoja wale malaika saba
waliokuwa na yale mabakuli saba
waliokuwa na yale mabakuli saba
yaliyojaa yale mapigo saba
yaliyojaa yale mapigo saba.
ya mwisho,
Mapigo saba ya mwisho yanakuja duniani.
naye akanena nami akisema, njoo nami nitakuonyesha yule bibi harusi,
Naye akanena nami akisema, njoo huku. Mungu anasema njoo huku.
nami nitakuonyesha yule bibi harusi.
Mungu anasema njoo huku. Wakati mkutano unasimama, mkutano wote unasimama, inawezekana kuna mtu mmoja anasikia sauti ya Mungu inamwambia njoo huku. Wakati mkutano wote tunasimama, unasikia sauti inasema njoo huku, njoo huku. Kama kuna wageni wamekuja jioni ya wangu atasema nini? Bila kujali mchungaji atasema nini? Bila kujali nzengo atasema nini? Ikiwa umejitoa kwa ajili ya Yesu na una imani na Yesu na umeamua kujitoa, njoo mbele kwa Yesu. Njoo mbele kwa Yesu. Kama kuna wageni wamekuja jioni ya leo, wanasema ya kwamba nimekuja kujitoa kwa Yesu, nimekuja kujitoa, nimekuja kujitoa. Kama wapo wageni wamekuja kujitoa, usiogope kujitoa. Bwana akubariki sana kijana. Yule kijana nilikutana naye sehemu fulani, akasema mchungaji niombee, na mimi bila kuogopa nikamwombea. Leo ninamuona amekuja kujitoa. Hebu jina la Yesu litukuzwe, jina la Yesu litukuzwe, jina la Yesu litukuzwe, jina la Yesu litukuzwe. Njoo usimame hapa rafiki yangu, mlete asimama hapa. Kama kuna mwingine mama umekuja kujitoa kwa Yesu, kama tena usitake kusukumwa na mtu, njoo wewe mwenyewe kama jinsi ulivyo, njoo wewe mwenyewe kama jinsi ulivyo, maana mbinguni utakwenda wewe mwenyewe, utakwenda wewe mwenyewe kwa imani yako, kwa imani yako. Leta nikushike mkono kijana, njoo nikushike mkono wangu, njoo nikushike mkono. Bwana akubariki sana, Bwana akubariki sana. Kama kuna mama mwingine amekuja jioni ya leo, kuna mama aliyekuja kujitoa jioni ya leo, kuna mama amekuja kujitoa jioni ya leo, jioni ya leo. Kuna mtu amekuja kujitoa jioni ya leo. Kuna mtu anasema Mungu nisaidie. Kuna mtu amekuja kujitoa jioni ya leo. Utitoshoke bila ng'olang'ola, usirudi nyumbani bila Yesu, usirudi kwenye senta kukaa ukiamini huna Yesu. Njoo mpokee Yesu, rudi naye kwenye senta. Njoo mpokee Yesu. Bwana awabariki. Nani anakuja kujitoa? Nani anakuja kujitoa? Nani anakuja kujitoa? Baba Mayobiko. Mungu amesikia sauti, anakuita. Utavunwa mavuno gani? Utavunwa katika mavuno gani? Mama aliyekuja jioni ya leo, umekuja jioni ya leo, umekuja jioni ya leo, umekuja jioni ya leo, umekuja jioni ya leo. Wageni waliokuja jioni ya leo, wageni waliokuja jioni ya leo wanasema, mchungaji, nimekuja kwa Yesu, naomba Bwana anipokee. Kama kuna mama mmoja anasema nimekuja kujitoa kwa Yesu, hebu njoo rafiki yangu, njoo usirishie ulimwengu. Usiwe miongoni mwa watu waliokataa, usiwe miongoni mwa watu waliokataa. Kama ni miongoni mwa watu waliokuja usiku jioni ya leo, wewe mama, jitoe, jisukume kuhama gumoyo, kuhama gumoyo, kuhama gumoyo, usinyugulise mubatishiwe, kuhama gumoyo, Moyo kijana, mtie moyo mzee, mtie moyo, mtie moyo, mtie moyo, watieni moyo. Bwana wabariki wanakwaya kwa kwenda mpaka ng'ambo, mmekwenda mpaka ng'ambo kwenda kuwaita watu wajitoe kwa Yesu. Watieni moyo, watieni moyo, mtie moyo mzee. Wakati naenda kuomba, wakati naenda kuomba, wakati naenda kuomba, usikubali kurudi nyumbani bila kuwa na Yesu. Utaishi maisha ya upagani mpaka lini? Utaishi maisha ya upagani mpaka lini? Utaishi maisha ya upagani mpaka lini? Njoo mbele uwe Mkristo. Utaishi maisha ya bila Yesu mpaka lini wewe ndugu yangu wa Ipililo? Bwana anasema ya kwamba ataitetemesha nchi. Wakati anaitetemesha, waliompokea Yesu atawafanya kuwa watoto wake. Waliomkataa Yesu watatetemeshwa na dunia, watayumbayumba kama mlevi, na wala tumaini halitakuwepo. Wakati unaenda kuomba, kuna mwingine amekuja jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo. Wanakwaya, ikiwa kuna mtu ambaye mmekuja kumtia, wakati mnakuja sasa kwenye sehemu yenu, nitaamini ya kwamba mmemaliza kazi yenu. Wakati mnakuja, njoeni na mtu mmoja aliyekusudia kujitoa. Wakati mnakuja, njoeni na mtu mmoja aliyekusudia kujitoa. Anayekataa mtieni moyo. Akikataa sana sana, basi nyinyi mwacheni, lakini mmemaliza kazi yenu. Mtieni moyo huyo mzee, mtieni moyo huyo baba, mtieni moyo huyo kijana, mtieni moyo huyo mzee, mtieni moyo mzee, hata kama amelewa, mleteni kwa Yesu. Yesu anafahamu maisha yake, anatamani amuondolee hamu ya pombe, anatamani amuondolee hamu ya sigara, anatamani amuondolee hamu ya uchawi, anatamani amuondolee hamu ya kutopenda mambo ya Mungu. Mtieni moyo, mumlete mbele za Bwana. Mtieni, mfungulieni mwana kondoo, mfungulieni huyo punda aje mbele za Yesu, mfungulieni huyo mtu wa Mungu, mfungulieni kama Yesu alivyosema ya kwamba nendeni mkamfungue yule mwana punda, mmlete hapa, maana na ajenda naye. Wafungulieni watu muwalete, wafateni popote walipo. Walio na hofu watieni moyo, walio na wanaogopa watieni moyo, watieni moyo, maana hatutaendelea kuwapa, hatutaendelea kuwapa. Muda sio mrefu dunia inakwenda kutetemeshwa, dunia inakwenda kutetemeshwa, na wakazi wa dunia watatetemeshwa. Bwana atubariki sana. Ninakwenda kuomba ombi la mwisho. Ikiwa unasema mimi naogopa kujitoa mchana wa leo, japo kujitoa mbele za hadhara ni kumaanisha umezamilia mbele za wanadamu na umetangaza kwamba wewe umeamua kumkiri Yesu. Lakini pia na usiku nitatoa wito, nitatoa wito, na siku zinaenda hivi hivi, zinaenda hivi hivi, mwisho wa siku zinaisha, zinaisha. Mimi narudi kwa Bwana, ninaweka nasema, Bwana, kazi ulionituma nimeimaliza. Sasa fanya na wewe maajabu yako uyajuayo kwa wakazi wa dunia na wa Ipililo nzima. Mimi wakati huo nimenawa, kazi yangu imeisha. Naomba tusimame tuombe. Nyosha mkono wako juu. Baba yetu na Mungu wetu uishiye juu mbinguni, tunashukuru mno kwa sababu wewe ni mwema, jina lako litukuzwe. Mungu, mimi tu ni kijana mdogo, lakini ndani yangu umeweka neno ambalo linapiga pande zote za dunia, linaingia kwenye mioyo ya watu wasomi, linaingia kwa wale wenye elimu na degree, linaingia mpaka kwa wale wenye masters na diploma. Neno bila kujali ujana wangu, ila neno linapopenya linaingia kwa wanadamu wote, linapopenya linaingia kwa matajiri, linaingia kwa maskini, linapopenya linaingia kwa wamama na linaingia kwa wababa, linapopenya linaingia kwenye maduka yao, linaingia kwenye shughuli zao, linaingia kwenye nyumba yao, linapopenya linapenya dunia nzima. Hilo ndio neno lako. Kipindi ninahubiri Baba, watu wamejitoa, wameongezeka kuingia kwenye safina. Naomba hao walioongezeka walinde kwa nguvu za kimbingu, walinde kwa nguvu za uwezo wa malaika watakatifu, shetani asiwapokonye. Lakini Bwana, tangaza kumshindia yule mama anayeogopa kujitoa, mshindie yule baba anayeogopa kujitoa, mshindie yule kijana anayeogopa kujitoa, maana woga wake ndio Mizi yake, kujitoa kwake ndio uzima wake. Bwana mfanye kumsaidia kumwokoa kwenye tanuru la wimbi la hofu na la woga. Tupiganie kijiji cha Ipililo, kiletea amani, ondoa hofu, ondoa kila aina ya shida, ondoa matetemeko, kiweke salama kijiji chetu, kiweke salama Tanzania. Wakati dunia inapigana, wakati Kenya kunapigana, wakati vita inainuka, Mungu nakuuliza jambo moja, ilinde Tanzania. Tunakwenda kwenye uchaguzi Baba, zuia matabaka ya vita, zuia uongo, zuia kampeni zinazochochea vita, bali leta kampeni zinazoleta amani. Zuia vijana wasiingie kuleta mabomu, zuia vijana wasiwashe matairi ndani ya mabarabara, bali uchaguzi ukawe wa amani, ukatuletee kiongozi ambaye atasikia kilio cha walio chini, walio wanyonge, waliodhulumiwa, walioachwa bila ya kazi, waliotelekezwa. Huyo kiongozi ndio Bwana tunamwombea hapa, ukatuinulie atakaokoa watu wako waliodhulumiwa mali zao, waliodhulumiwa viwanja vyao, waliodhulumiwa mali zao. Huyo kiongozi utakayemleta aanze na wao kwanza, ili walepewe haki yao na hatimaye wainuliwe juu na jina lako likapate kutukuzwa. Linda vyama vya kisiasa visiibue jambo lolote, bali mikononi mwako zikatulie. Jina lako litukuzwe. Bariki wazee wa Nzengo, bariki wakina mama wa Nzengo, bariki wafanyabiashara wa Nzengo, bariki na vijana wa Nzengo ambao hawana kazi. Bwana, watume waende hata migodini kule wakatafute kazi, wasikae kizembe kijijini hapa, wasikae kizembe bila kazi, maana kazi ndio mafanikio yetu. Watume waende sehemu mbalimbali wakajichanganya na wenzao, wafanye kazi, wapate kipato, warudi kijijini, wasaidie kijiji chetu, wasaidie watoto wetu, na jina lako likapate kutukuzwe. Tunaomba na kuamini, maana umesikia, maana umetenda, na kila mwenye sikio amesikia. Kwa jina la Yesu, amina.